Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipamba na habari kubwa nasema Yanga yaitia hofu Kigali, na habari nyingine nasema Samatta hakamatiki ni baada ya kupiga hat-trick huko Ulaya. Na habari nyingine katika gazeti nasema kumekucha Man United, Arsenal Man City mzigoni leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti Boys yafa kiume ni baada ya kuchapa magoli 3-1 na Uganda. Madrid ya msaka Mbappe, habari kamili katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema ligi kuu Tanzania bara ilivyoanza kibabe, mabao kiduchu. Hapa inaonyesha kwamba ligi sasa ni ngumu na timu nyingi zimejiandaa vizuri, ndio maana magoli yamekuwa ni machache. Ligi kuu Tanzania bara ilivyoanza kibabe, mabao kiduchu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal na mtihani mwingine leo. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa nasema Serengeti Boys bahati mbaya baada ya kutandikwa magoli 3-1 na Uganda. Na habari nyingine nasema Makambo awapa tano Feitoto Kakolanya. Simba Mbeya City sasa Jumatatu ni baada ya ratiba kupanguliwa. Sasa mchezo huo baada ya Jumamosi utapigwa Jumatatu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika upande wa burudani, Diamond Platnumz ampa makavu shabiki mtandaoni. Na gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club kuifuata Rayon Sports kibabe. Na habari nyingine tunasema Simba yaipotezea Yanga, yawataka wasubiri hadi Septemba 30 ndio waanze kutamba. Maana katika mitandao ya kijamii sasa Yanga wanatamba kweli kweli na kikosi chao. Sasa Simba wameweza kuwataka kwamba wasubiri mpaka tarehe 30 ndio mpaka baada ya tarehe 30 ndio waweze kutamba mchezo wote utakapokuwa umeshapigwa na nani kujulikana kwamba ni mbabe. Zidane ajiandaa kumrithi Mourinho. Na gazeti nyingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema pumzi stamina tatizo Simba Yanga. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys ndio hivyo kama mlivyosikia baada ya kutandikwa magoli 3-1. Na habari kubwa katika gazeti nasema pumzi stamina tatizo Simba Yanga ni baada ya kuwa kucheza na Simba kucheza na Prisons na Yanga kucheza na Mtibwa, kuonekana kiasi fulani hivi timu hizo ziki struggle kiasi fulani na kukimbizwa hadi mashabiki wakitamani mpira uweze kuisha, manake magoli ambayo wamefunga timu zao yanaonekana kwamba huenda muda wowote ingekuwa narudi, kwa sababu wakongwe hao walikuwa wanaonekana kiasi fulani kama vile wamechoka. Hivyo ndio nasema pumzi stamina ni tatizo Simba Yanga. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema wapya wazibeba Simba Yanga, ni wale wageni ambao wameweza kusajiliwa hivi karibuni, basi wameweza kuzibeba timu zao. Kwa upande wa Simba, Meddie Kagere akisajiliwa kutoka katika timu ya Gor Mahia ndiye aliweza kuiokoa Simba kwa kuipatia goli la mapema kabisa. Na kwa upande wa Yanga, Heritier Makambo naye akiweka goli mapema kabisa na hivyo kuibeba timu yake ya Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo aelezea alivyoondoka Madrid. Ronaldo aelezea alivyoondoka Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 29. Na habari nyingine katika gazeti nasema Samatta apiga hat-trick Ulaya. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys yatolewa CECAFA ni baada ya kuchapa magoli 3-1. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema huyu Manji kaliamsha tena Yanga, atoa maagizo mapya, Cannavaro achekelea. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zidane kufichua siri na kuja Kylian Mbappe, Hazard, Isco nao kumfuata ni katika timu ya Manchester United. Na habari nyingine katika gazeti nasema mjipange tu, Mbelgiji abadili mbinu, ni huko Simba kwamba Mbelgiji sasa amebadili mbinu zake. Faisal Salum anasema tulieni, mbona moto utawaka? Tulieni, mbona moto utawaka? Hiyo ni Faisal Salum maarufu kama Feitoto. Na gazeti Champion katika ukurasa wa mbele yenyewe zinapambwa na habari kubwa inayosema Kagere au kimbia mziki wa Makambo. Kagere adai uchoyo utamponza, Lunyamila awapa mechi 4. Huyo ni mkongwe Lunyamila akiwapa mechi 4 tu kuweza kujua ubora wao kwa kiasi gani na au spidi ambao wameanza nayo itakuwa kiasi gani. Habari nyingine katika gazeti nasema Oku yarejea mzigoni Simba. Na habari nyingine nasema Samatta aweka rekodi Ulaya, Amunike atia neno. Haruna Hakizimana Niyonzima Asema sifanani na Chama ngo, sifanani na Chama, na maana yeye ana usakataji, ana aina ya usakataji kabumbu wake na Chama anayo ya kwake, hivyo anasema kwamba hawafanani. Na habari nyingine katika gazeti nasema viatu vya Makambo ghali ligi kuu, hapa kukiwa na namba Kagere ikiwa namba 2 akishika namba akivaa jezi namba 14, Makambo namba 1 akiwa anavaa jezi namba 19, Emmanuel Okwi akishika namba 3 akivaa jezi namba 7 na Kelvin Yondani akishika namba 4 na jezi yake namba 5, jezi yake mgongoni ni namba 5. Hilo ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa tu inayosema United inachapwa, Owen aweka utabiri wake, ampa ushindi Emery wa Arsenal. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 11, Madrid kuwabeba Neymar na Mbappe kwa mpigo. Na Championi likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema surprise ya Real Madrid bado inasubiriwa. Na habari nyingine inasema Wenger George Weah wahudhuria mechi Liberia. Na habari nyingine inasema Zidane yupo mguu sawa Man United. Hilo ni gazeti la Championi likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti hapa Tanzania kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani kila siku, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification.